Ni msanii ambaye ndo mwanzo anainukia katika fani hii, mwenyewe anaambia he, nimetoa tu album moja, haina neno, kuanza bora hatua moja, alafu huko kwingine Mungu atakuongoza. Msanii kutoka all the way kutoka Mombasa, Bamburi. Kwa hivyo kama unatazama kutoka Bamburi, anawakilisha Julie Kamau. Mambo vipi za leo?
Poa sana. Nashukuru.
Ehe, habari ya safari?
Safari imekuwa ndefu sana, lakini tuko hapa tumefika.
Ndefu sana. Akina nimesahau, ningekwambia jana niletee mabuyu, niletee achari, ama umeniletea?
Tunashukuru.
Utani surprise.
Nimeacha kwa bag, nilibeba lakini nimeacha.
Umeacha kwa bag? Tutaenda kuchukua. Tutaenda kuchukua mabuyu achari lazima. Lakini kidogo.
Nilibeba kidogo. Mm.
Nitakula tu kidogo.
Haya.
Haina neno. Sasa tukujue wewe Julie Kamau. Kama unavyosema ni msanii ndio mwanzo unaanza.
Mm.
Ulianza kuimba lini?
Kuimba nilianza kitambo nikiwa mtoto mdogo, nimekuwa katika kanisa, Sunday school, lakini sasa ile kujijua kuimba kuingia kwa kwaya nilianza nikiwa class 4.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio nikajiunga na kwaya kanisani.
Mhm.
Sasa nimekuwa nikiimba nikiwa leader wa praise and worship, nikiwa leader wa CU kwa mashule.
Mhm. Mhm.
Yani life yangu imekuwa music, lakini sasa ile kutoa kanda nimefanya 2013.
Mm. 2013.
Yes.
Si kitambo hivyo.
Si kitambo, juzi tu.
Si kitambo, juzi tu. Lakini unasema ulianza kuimba kanisani ukiwa Sunday school.
Yes. Mm.
Umelelewa wapi? Ilikuwa ni kanisa lipi pale ambapo ulianzia?
Mimi nimezaliwa Nakuru, nimelelewa Nakuru na kanisa hiyo time ilikuwa inaitwa, nilianza Full Gospel.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu sasa vile unaenda ukigrow ndio ikaenda sasa tukibadilisha. Sasa ile ukikuwa teenager.
Kama kawaida. Ehe.
Sasa mwisho nimekuwa Charismata, kuna church inaitwa Charismata ya Bishop Musa Njuguna.
Mm. Mhm.
Yes, lakini saa hii saa hii sasa vile nilienda Mombasa, I fellowship in Baptist Church Nyali under Steve Anyenda.
Mm. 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 Mhm. Steve Anyenda, Baptist Church, Nyali, Mombasa.
Yes. Yes. Yes.
Haya, ulianza kuimba ukiwa Sunday school, ukiwa shuleni CU.
Mm, mm.
Je, wakati ulipokuwa ukiimba, uliona pengine ni kitu ambacho unataka kufanya baadaye maishani utakapomaliza shule, ama ulikuwa unafanya tu wakati huo, oh, it's a hobby, lakini when I grow up, unajua ukiwa mtoto unauliza when you grow up what do you want to be? Wewe ulikuwa unataka kufanya nini?
Okay, kwangu ilikuwa ni life, yani ni kitu iko
Mm.
kwenda church kuimba ilikuwa iko, lakini sikujua nitakuwa vile niko leo hii.
Mm.
Sikujua nitakuja nikuwe nimetoa kanda, lakini music, yani music ni everything, ndio kitu yenye naweza fanya comfortable kama ni yes, kama vile sasa wewe unafanya kazi yako, yani wewe una tension una nini hivyo.
Mm. Mm. Bila kustruggle. Ehe. Na hiyo ni kitu kimoja, kile kitu ambacho unafanya bila kustruggle, hapo ndipo Mungu amekuwekea kazi yako, si ndio?
Yes, yes, yes.
Ni kweli.
Sasa music kwangu imekuwa tu ikiflow na tuseme tu ni hiyo time sasa, hiyo vile sikuwa nimejigundua ati naweza toa kanda, ndio ika take time, lakini now I'm back.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yes.
Na kutoka wakati huo sasa kulead katika CU hadi uje utoe kanda yako 2013, ulikuwa unafanya nini hapo katikati baada ya kumaliza shule kabla uje utoe album yako hiyo ya kwanza?
Mm. Mm. Church tu na nilikuwa na serve church.
Mhm.
Nimekuwa leader wa praise and worship for long na kufunza wengine.
Mhm.
Sasa kuna jambo ilitokea kwa life yangu ndio ikanisukuma.
Mhm.
Nikaanza songs zikaanza kuja, nikaanza kuandika songs.
Mm. Mhm.
My mom alikuwa mgonjwa na akakuwa diagnosed na cancer ya tumbo.
Mm.
Na I'm the first born in the family over 6.
Mhm. Mm. Mhm.
So ilikuwa ngumu sana. Dad alikuwa amepass like 4 months ago, 2013.
Mm. Mm.
Wakachana 4 months, mother akapass 2012, father, mama akapass 2013.
Mm.
Sasa ilikuwa hard kwa hiyo kufuata, yani dada amepass, alafu sasa ndio unafuatanisha mama na yeye.
Wow. Na mama. Mm.
Lakini sasa sickness ya mama aligonjeka duration ya 1 year. Hiyo 1 year ndio sasa nilikuwa karibu sana na God.
Mm. Manake wewe ndo firstborn. Lazima umwangalie mama, kuna wadogo wako huku pia wanakuangalia wewe.
Mimi ndio first born. Yes. Alafu I'm married.
Mm.
Nina jamii yangu. Alafu sasa kuangalia home, lazima nijue cancer kutreat si rahisi. It's very hard.
Mm. Mm.
Sasa Ilikuwa ngumu, na mtu mwenye ningegeukia ni Mungu tu.
Mm.
Sasa ndio hiyo ilikuwa turning point yangu. Juu hapo ndio nyimbo zangu nilianza hapo.
Mhm.
Hapo awali sikujua naweza record. Sasa hiyo kurecord ilitoka, ilianzia hapo. Hiyo point ya mom, the more naambia God, "I need you, I need you, Lord," songs zinakuja. Sasa in fact nilirecord ni hiyo process ya treatment yake, na by the time nilikuwa namaliza, mama akapass.
Mm. Mm.
The song hiyo Naja Mbele Zako.
Mm.
Sasa ni ile nilifika point, nimefika mwisho, nikakumbuka kwa Bible, the Bible says, "Give thanks in everything."
Mm. Ni kweli.
Nikaambia God, mi sita complain tena, lakini nitakushukuru. Na hiyo song ndio nilifanya ya mwisho, though kwa album nilieka ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia God, mi nitakuwa nakushukuru kwa kila hali na kila jambo, maana unanijua na najua kama unasema ulinijua kabla sijaingia hata tumboni mwa mamangu. Kwa hivyo hata saa hii unanijua na yote
Mm. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
ni mpango yako. Kwa hivyo nikajiachilia, na by the time nilikuwa naenda kumaliza hiyo video, in fact nili happen, mi hukumbuka kila kitu.
Mm.
Hiyo 2013 ilikuwa date 14 February, Valentine's Day.
Mm.
Nilienda kuona mam, na imagine God alinipa hiyo one week, tukakaa naye one week, nikaenda hospitali nikamkaisha.
Mm.
Alafu nikiwa hospitali kwa kitanda kulikuwa na ka TV, I was watching you guys.
Eh.
Na ndio sasa nilikuwa naimba nyimbo zangu na wish, naambia God, "I know one day song zangu zitachezwa huko."
Kwa CHEE Live.
And do you know ulicheza? Naja Mbele Zako mlicheza.
He, my dear. Mungu anafanya mambo.
Eh.
Mungu anafanya na hatimaye ametukutanisha live.
Na sahii niko hapa.
Kando na kucheza nyimbo, we mwenyewe umefika.
Yes. Nimefika.
Na ni kweli Mungu anatuelekeza katika mambo mengi ambayo tunafanya. Na umetoa album moja, inaitwaje album yenyewe?
Naja Mbele Zako, alafu nimefanya hiyo single ambayo imetoka last month, hiyo Usiniache.
Mhm. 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 Usiniache ndio single ambayo umetoa.
Yeah.
Lakini katika safari yako ya usanii, bila shaka kama msanii mpya, msanii kutoka Mombasa, mara nyingi wao wanasema wasanii kutoka Mombasa ati hawapewi nafasi, nyimbo zao hazichezwi. Wewe ni magumu gani ambayo umepitia hadi uje utoe albamu yako ya kwanza na hiyo single ambayo umetoa? Katika production, katika kurekodiwa nyimbo zako, katika nyimbo zako kuchezwa.
Okay, kuna challenges kwa ukiwa mgeni. Ni kama vile uko umemaliza shule alafu umeenda attachment, kabla ucatch up alafu ujue vitu vile zinaendelea, ina take some time.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kabla ujue hizi connection ama upate mtu akueleze hapa huwa panaenda hivi, unaona huyu ukienda kwa station, ama pia utajua hata ile packaging mara ya kwanza, yani utafika zile standard zenye.
Mm. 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 Kwa hivyo ni muhimu kuwa na mtu wa kukushikilia mkono.
Yes, mtu at least upate ama uulize, upate mtu anaweza kuelekezea.
Eh. Mm.
Sasa kabla upate huo mtu, saa ingine inakuwa challenge.
Mm.
Kama mi nakumbuka hiyo ya kwanza nilikaa hata nikakaa ni kama nime give up sasa, juu sasa unaona ni kama, alafu sasa unajua uko kuna ile una ile nimeimba sasa unafikiria the more vile umeimba ndio itatoka tu.
Mm.
Sasa juu una ile excitement, sasa umetoa album unafikiria itatoka.
Mm.
Sasa hiyo njia ya kufikia hao watu wa nini inakuwa ngumu.
Kwa maredio na televisheni ndio nyimbo ziweze kuchezwa.
Yes. Yeah, inakuwa ngumu. Sasa ule msanii mdogo huwa anakufa moyo.
Mm.
Yaani unaona, ah, kumbe nilikuwa nafikiria ni rahisi na ni ngumu.
Mm. Na ni ngumu, lakini kila kitu kigumu ndio inakufanya unatia bidii zaidi.
Si rahisi. Ndio nazidi kutia.
Lakini katika yale mambo yote ambayo umepitia, wazazi wako na kutoa album yako na single yako, sana sana huwa tunasema kuna ile verse ambayo unasoma na kujenga. Wewe ni gani?
Mimi Jeremiah 29 verse 11 imekuwa wimbo yangu.
Mm. Mm.
I know you have good plans for me.
Amen.
Plans for good and not for evil.
Eh.
Hiyo inatembea sasa na hata kitu kihappen najua Mungu bado ana mpango mzuri mwema na maisha yangu.
Mm. Mhm.
Verse ingine ni hii song niliandika. Hii wimbo pia nikiandika nilikuwa napitia wakati mgumu. Si unaona kuna hiyo gap after nimetoa album ya kwanza nilikaa kidogo sana.
Eh, kwanza na hii single. Eh.
Sasa huyo ni mama amepass, watoto niko na watoto wako shule nasomesha.
Mm.
Kuna one mtoto mmoja ako form 2, kuna mwingine ako class 7, kuna last born ako class 7 na kuna mwenye anafanya class 8. In fact kesho naenda prayer day.
Eh.
Sasa Hii ni music pia inataka pesa juu kurecord nini, kufanya video, vitu quality inahitaji pesa.
Mm. Mm.
Nina watoto wangu.
Mm.
Sasa ikakuwa yani, alafu sasa ile uko process unaungua ile bado ile pain bado huja accept
Mm. Yale ambayo umepitia.
hiyo, ikaniweka chini.
Mm.
Yani hiyo sasa ikanirudisha chini, nikaona hakuna kitu mzuri, hakuna kitu inafaa, hakuna, yani nikajikosa. Nikakaa sometime hata watu wajui what is happening to me. Ime take time ati naweza ongea na wewe hivyo story ya mam, tulikuwa close sana.
Mm. Mm.
Na vile nimekuwa nikiendaenda ma interview kwa radio, ndio imefanya niweze kuheal hiyo kuongea, kuencourage watu, kuencourage orphans kama mimi, kuambia hatuko peke yetu, tuna God.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kama si God singekuwa vile niko sahi, na singekuwa na hiyo strength ya kutekea my young ones care.
Ni kweli. Mm.
Sasa ndio niandike hiyo song.
Hiyo single sasa.
Yeah, the new one.
Mm.
Wa kile, yani unajua kuna mahali unafika hata marafiki wanakusahau.
Eh.
Unakuwa hakuna mtu unaona ni kama God amekusahau. Sasa kwenye nimeolewa, Shosh alinipenda sana na ye alinichukua kama mtoto wake.
Mm. Mm.
Sasa huyo ndio mtu sasa niliona angefill gap ya mom.
Mm.
Last year November pia yeye akapatikana ako na cancer.
Wa?
And tulikuwa close, sasa ni yeye ndio tulikuwa tunaongea naye, ananitia moyo, ananiambia Julie. Sasa vile alijua amepatikana na kansa, akaanza kunitia moyo, ananiambia hata watu wote wakikuacha, hata ujikute peke yako, kumbuka we ni mtoto wa mfalme.
Mungu hatakuacha. Mm. Ni kweli.
Hiyo ndio neno shosho alikuwa ananiambia every day, kumbuka, kumbuka, kumbuka we ni mtoto wa mfalme.
Na ndio maana hapo ukatoa huo wimbo Usiniache. Eh. Haya, tuangalie sasa, ndio album yako ya kwanza umetoa, single yako ya kwanza umetoa, mipango ya baadaye kwako wewe Julie. Pengine kuna yule msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili, unamwangalia hivi unasema, hey, mimi nikiimba collab na huyo nitafurahi sana.
Mimi na mpango mingi sana.
Sana.
Juu niko kwa process tayari nafanya album, nataka hiyo yes.
Album ya pili sasa. Mhm.
Na kuna ingine iko pending, nafaa kufanya video.
Mhm.
Sasa lakini kama kuna mtu mi admire sana ni Eunice Njeri.
Mm. Ehe.
I admire that lady.
Kwa nini? Nyimbo zake, worship, vile anatunga.
Yeah, napenda tu vile Eunice yuko, she's humble.
Eh.
Second, ana kitu tu, she has something.
Mm.
Yani ana kitu tu yani.
Mi napenda vile akiimba, ni kama unasikia anakuimbia wewe, si ndio?
Yes, alafu inatoka ndani, alafu ameweza kumaintain ile glory.
Anaimba vizuri sana. Eh. Mm.
Ameweza kumaintain na I just love Eunice Njeri.
Haya, swala ambalo tulikuwa tunazungumzia leo, tunazungumzia usawa kati ya wasanii wa kike na wasanii wa kiume. Mnafikiria wasanii wa kike wanapata the same opportunities na wasanii wanaume katika nyimbo za Injili na usanii?
Mi naona wanapata.
Mm. Wewe ni nyimbo zako hujapata shida kuzipeleka katika studio, hawakujudge hata wewe ni mwanamke?
Hiyo sijapata. Hiyo shida sijapata.
Mm. Ehe.
Yeah.
Haya, tuzungumzie performances pale ambao unakwenda una perform. Kuna pengine umepanga kufanya concert yoyote mjini Mombasa, ni mambo yapo ambayo unapangia ndio wale wapenzi wa muziki wako waweze kusikiliza na kuupata zaidi?
Sasa the plan yenye nilikuwa nayo saa hii, nataka nimalize hii video ya hizi zingine, then nataka
Mm. Mm-hmm. For the second album inaitwaje?
Usiniache.
Oh, Usiniache. Oh, sasa hiyo ndio single kutoka kwa second album.
Ndio nataka ni yes, yes.
Ehe.
Sasa ndio ni launch.
Mhm.
Then niko na hii burden ndani yangu sana inachoma.
Mm. Mm.
Okay, I do it once, lakini nataka ni iendelee sana kufanya, kuvisit orphans, to give them this word of encouragement, to give them hope.
Mm. Mhm. Mm.
Yani unawapa tumaini ile neno juu kuna ule mtoto sasa maybe kama mimi singepata mtu niongee naye kama vile niliongea na Shosh,
Mm.
akanionyesha kuangalia Mungu. Kuna ule mtoto maybe hata hajafunzwa na njia za Mungu. Kuna ule mtoto hana hata uncle ama auntie anaweza muencourage.
Mm. Ama relative. Kwa hivyo wewe unachukua nafasi hiyo kuweza kuwazungumzia.
Yes, kuonyesha ule mtoto Hata kama una mama, hata una baba, hata kama uko kwa children's home, just look up to God.
Eh. Mm. Mm.
Na si time ya kushinda kila saa ukiomboleza, jitie nguvu katika Bwana.
Mm. Mm. Na hiyo ndio huduma yako, ndio injili yako. Haya, tutakuwa tunakwenda kucheza wimbo Unisamehe kutoka kwa album yako ya pili.
Usiniache.
Usiniache.
Yes.
Ehe, kutoka kwa album yako ya pili. Unasema itakuwa tayari lini?
Album.
Kabla mwaka uishe?
Yes.
Kabla mwaka uishe. Ehe, alafu nyimbo zako tunazipata wapi? Kwa wale ambao wanatazama, wanakupenda, pengine wanataka kupata album zako, wanazipata wapi?
Kasangas Mombasa, Nakuru ndio, in fact naenda Nakuru nitazipeleka Kasangas nini kwa the Mwauras Nakuru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hapa huku Nairobi pia nitadistribute Kasangas.
Ehe.
Yes.
Haya, introduce wimbo wako. Ehe, huo ndo tunakwenda kucheza kwa wakati huu kwa wale ambao ni mashabiki wa Julie Kamau waweze kuona wimbo wake mpya, single yake kutoka kwa album ya pili.
Usiniache.
Mhm.
Niimbe.
Kidogo, imba kidogo.
Okay. Yesu wangu, Usiniache Bwana, usinifiche uso wako, mimi mtumishi wako, ewe Mungu wa wokovu wangu, usiniache Bwana, katika safari ya mbinguni, milima na mabonde zimeinuka, siwezi bila wewe Yesu. Usiniache Bwana, katika safari ya mbinguni, milima na mabonde zimeinuka, siwezi bila wewe Yesu, usiniache Bwana, usinifiche